Uhali gani mwana Elimika Uishi? Kutoa elimu ndio jambo letu kuu. Leo nipo na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Bwana Emmanuel Kaboja. Hapa leo atatuambia wajibu wa abiria ni upi hawapo katika usafiri. Bwana Emmanuel, hebu tuambie wajibu wa abiria ni upi hawapo katika usafiri?
Naam. Ndugu abiria, uwapo safarini kuna mambo ya msingi na unawajibika kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ama serikali kwa ujumla juu ya mwenendo wa dereva wako. Abiria wakati mwingine mmekuwa mnashangilia miendo, mmekuwa mnashangilia matendo maovu yanayofanywa na ndugu zetu madereva. Tuhakikishe tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi, tuhakikishe tunakemea vitendo viovu vinavyofanywa na wenzetu madereva, lakini kubwa zaidi tuhakikishe tunatoa ushirikiano kwa serikali ili kuhakikisha ajali barabarani zinakwisha kabisa.
Labda kama jeshi mmejipangaje katika kuhakikisha hata hawa abiria elimu hii inawafikia, na utuambie ni njia gani ambazo abiria anapaswa kuzitumia kutoa hizo taarifa kwa jeshi la polisi?
Jeshi la Polisi usalama barabarani tumewekeza kwenye elimu, na ndio maana tunaamini kupitia elimu Watanzania watatuelewa, kupitia elimu habari ya ajali zitabaki kuwa historia. Lakini upo utaratibu uliowekwa na serikali. Kwa mfano, kwenye magari ya abiria, katika kila basi kwenye mlango juu ama kwenye kioo cha mbele panatakiwa kuwa na namba za mawasiliano za LATRA na viongozi waandamizi wa jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na ma-RTOs Tanzania nzima. Namba hizi sio hiari, wamiliki wa vyombo wametakiwa kuhakikisha kila chombo kina namba hizo. Na abiria ni rahisi sana. Unapokuwa kwenye basi lako, naamini magari karibia yote yanapita kwenye stendi za mabasi mikoani. Katika kila stendi za mabasi mikoani kuna askari wa usalama barabarani. Shida yako ndugu abiria, unaweza ukashuka ukaenda kumweleza askari na ukapatiwa huduma. Abiria, timiza wajibu wako ndipo udai haki yako. Usalama barabarani, ndugu zangu, ni jukumu letu sote, na kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu, jali maisha yako na ya wengine barabarani.
Asante sana. Tumeona wakati mnafanya hili zoezi la kutoa elimu kwa abiria, kuna huyu abiria mmoja ambaye yeye alieleza kero yake. Naomba tumsikilize, alafu uje utuambie kwa kero hii nyinyi kama jeshi la polisi mnapaswa kufanya nini, au ni nini wajibu sasa wa jeshi ambako tunapo baada ya kupata malalamiko kutoka kwa abiria.
Tumeshazuzana asubuhi. Tiketi zao hawa hazionyeshi muda wa basi kuondoka pale stendi.
Sawa.
Umeona? Na sisi tukipanda gari hii hapa tunaambiwa bana, hii inaondoka saa 12 mapema kabisa. Na tumewahi tukawahi kwenye basi, lakini pale stendi tumeondoka saa 2 kasoro kama sikosei hadi saa 2.
Ndio. Stendi ya Mbezi.
Mbezi hapo.
Ndio.
Tena kwa kukwaruzana sana. Umeona? Kwa hiyo unaposema huyo amewahi na spidi na nini ana overtake sehemu sizo, si hatuna kukataa kwa sababu si tukikaa huku kwa kweli huko mbele hatuoni, labda wenzetu wa mbele hapo, lakini nahisi hata wao wamekuwa waoga kumwambia kwa sababu wanaona kama wataendeleza mzozo wa nyuma.
Mkaguzi msaidizi, hebu tusaidie kwa kero hii ambayo ameieleza huyu abiria, jeshi la polisi mnachukua hatua gani?
Kwanza nimpongeze abiria huyu kwa uthubutu. Abiria wengi wamekuwa woga wa kuonekana kwa wenzao abiria kwamba wao ni wasaliti. Kitendo alichokifanya abiria huyu ni cha kishujaa na cha kupongezwa, na sisi kama jeshi la polisi tunakubaliana na aliyoyasema. Kwanza, haya mabasi yote yana timetable, yana muda wa kuondoka kwenye vituo vikuu vya mabasi. Kwa mfano, mabasi ya kwenda Mbeya muda wa kuanza safari ni saa 12. Inategemeana na basi hili litapaswa kuondoka saa ngapi, lakini kama muda ni saa 12 na yeye ameondoka saa 2, hilo ni kosa kisheria, na zipo mamlaka zinazotakiwa kumwajibisha ambayo ni LATRA. LATRA imetoa timetable na ndio wanaohusika na usafiri wa ardhini. Sasa kupitia kero ya mwananchi, sisi jeshi la polisi huwa tunafanya kazi moja tu, huwa tunachukua taarifa za abiria na kuzifanyia kazi. Kama tunaona kosa lililotendwa liko upande wetu, sisi tutamwadhibu kwa sheria zetu, lakini kama tunaona kosa lililotendeka linapaswa kuhudumiwa na wenzetu wa LATRA, huwa tunawasiliana na watu wa LATRA, wanakuja kuchukua hatua. Lakini msisitizo na nitoe ombi kwa abiria wengine wawe na moyo na hali ya uzalendo kama aliyoonyesha huyu abiria ya kusema ukweli bila kusingizia. Kupitia yeye nadhani hata abiria waliosikia wamejifunza jambo, na huu ndo uzalendo na ndo kupaza sauti tunakokuhitaji sisi jeshi la polisi.
Asante sana mkaguzi msaidizi Bwana Emmanuel Kaboja. Unakumbuka huu ni mwezi gani?
Huu ni mwezi Agasti.
Huu ni mwezi huu ndio una wiki ya nenda kwa usalama eh?
Huu mwezi ni wa sensa ya watu na makazi. Bila shaka mimi na wewe tunawajibika kuhesabiwa.
Panga. Sasa hivi na hawa ambao wanasafiri na mabasi, utaratibu wa kuhesabiwa unakuwaje?
Utaratibu umewekwa bayana kabisa, kila mtu atahesabiwa kwa nafasi yake.
Ewe Mtanzania, kama ulivyomsikia mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Bwana Emmanuel Kaboja, jukumu la kutoa taarifa ni la kwetu sote. Usalama wako wewe ndio mtu wa kwanza kuhakikisha unakuwepo. Lakini pia ni kuasa ewe abiria, usiku ule wa sensa, hakikisha kabla haujaondoka unaacha taarifa sahihi ili maafisa wa sensa wakija waweze kuzipata na kila kitu kukiweka sawa. Huu ni mwaka wa sensa ya watu na makazi, na mwezi huu tarehe 23 wote tunahesabiwa. Jiandae kuhesabiwa, sensa kwa maendeleo.